Madamu wetu Christina Shusho akiwa amesimama na waziri wetu. Karibu sana madam.
Asante sana.
Tunafurahi sana kukuona. Hili ni tamasha lako la ngapi kulifungua?
Amen. La nne.
Kwenye muziki wa Injili tunaona wasanii wengi wanafanya makubwa, lakini wewe umekuwa umeenda mbali sana. Nini ambacho unakitarajia au unakitamani, yani ni ndoto yako katika muziki wako wa Injili?
Kuendelea kuona haya yanatokea, lakini kikubwa zaidi kuona kwamba sasa nina watu ambao wanabeba mzigo na ambao ni wito wangu sana kwamba Mungu ainue watu watakaokuwa tayari kubeba kazi ya Mungu. Aliyeko hapa kulia kwangu na ambaye ndio msemaji zaidi wa shughuli ni mlezi wa shughuli hii. Labda yeye aongee, mimi sasa niko nervous.
Mheshimiwa Kadogosa, karibu sana. Mama amekutambulisha kama wewe ni mlezi wa tukio hili la Mtoko wa Pasaka. Nini ambacho kimekuhamasisha wewe kuwa mlezi wa tamasha hili na kuanzisha tamasha hili pia?
Sasa sio kuanzisha, lakini basically mwaka jana hapa mama na dokta walikuja ofisini kwangu, lakini nimekuwa nikichangia kwa kweli. Katika matamasha yote yaliyopita nyuma nilikuwa najitahidi sana kuchangia mimi kama Kadogosa. Kwa kama ishaniomba niwe mlezi. Sasa mambo ya Mungu najua hayana nini kupenda. Unapoombwa jambo ambalo linahusiana na Mwenyezi Mungu, nafikiri inakuwa ni sehemu mojawapo vile vile ya kuinjilisha. Mimi sio pastor na hatuwezi kuwa pastor wote, lakini katika maisha Mwenyezi Mungu amempa nafasi kila mmoja kutegemea na talanta zake aweze kuinjilisha. Kwani kwa nafikiri ni nafasi nzuri ya mimi kushiriki katika jambo hili la Mungu. Kikubwa hapa nashukuru sana wananchi wa Tanzania. Jambo hili tulikuwa kidogo tuko katikati, tufanye tusifanye, dakika za mwisho tukasema tulifanye, kwa sababu ilikuwa ndio vitu ambavyo tumejiwekea malengo tangia mwaka jana. Ukiona ukumbi mwaka jana tulifanyia Dome Masaki, ikaonekana sehemu ni ndogo, tulitarajia pengine tukapeleka uwanja wa Taifa, lakini tukasema tuje hapa Mlimani City, na hivyo mpaka sasa hivi sehemu ni ndogo. Kwa hiyo tuombe kwa Mwenyezi Mungu atupe nguvu zaidi, mwaka kesho tupate venue kubwa. Lakini vile tulikuwa na malengo ya kupeleka tufanye Mwanza, tufanye Arusha, tufanye na Mbeya. Na wenzetu wa Kenya kule wanasema tufanye na Nairobi. Kwa hayo ndio mambo tunafikiria. Lakini tuwashukuru sana wananchi katika muda mfupi. Nafikiri tumeona hatujatangaza sana kama mwaka jana. Tumetangaza ndani ya siku 5 tu. Lakini watu wamejitokeza wengi sana. Tunawashukuru sana Watanzania, lakini tunashukuru vile vile serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Unajua bila ya amani, tusipokuwa na amani watu wasingeweza kujitokeza. Kwa sababu ya amani, unaona maaskari wapo wana shughuli ya leo wameiona kama ya kwao. Kwa watu wanakuwa na ile freedom ya kuja hapa. Na tuna imani kwa tutakuwa na burudani nzuri sana, kwa sababu kila mwimbaji mzuri unayemjua katika taifa hili yuko hapa.
Mheshimiwa Kadogosa, pia tunaona serikali kama imeegamia upande mmoja, tunaona wasanii wa Bongo Flava, sijui ma content creator wanawekewa madau mabilioni bili. Vipi hizo nguvu kwa wasanii wa Injili? Tunataka tuone upande wao nao wakiwekewa nguvu, au nyie mmejipangaje?
No, actually leo mgeni rasmi ni waziri mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si kwamba serikali imesahau Injili. Naamini kwamba hata katika Injili BASATA wapo, si ndivyo? Kuna ushirikiano wa karibu sana. Kwa hiyo yawezekana kwamba pengine unavyoona labda kwa upande wa wasanii wa Bongo Flava wanazungumza sana. Sasa kwa upande wa Injili unajua hawa ni watumishi wa Mungu. Pengine lazima siende vocal sana sana kwamba wakaonekana kwamba tumefanywa hiki na hiki na hiki. Lakini naamini serikali ina balance. Unajua serikali inaamini haina dini, lakini inaamini katika imani za watu mbalimbali. Ndio maana hata katika wimbo wetu tunaimba Mungu ibariki Tanzania, si ndivyo? Ya kwa naamini kwamba serikali, na bahati nzuri nimekuwepo serikalini sasa hivi ni mbunge mimi, ni muumini mwingine, lakini ni serikali naamini kwamba na najua kwamba inashirikiana sana na waimbaji wa Injili katika kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa katika nafasi nzuri ya kuinjilisha. Na ndio mambo ya imani. Unajua imani ya nchi inajengwa na mambo mengi. Tunakuwa na serikali ambayo inakuwa na jeshi, lakini kuna waimbaji kama hivyo wanapoimba watu wana relax. Unaona? Imani, kwa sababu injili sio tu kuhubiri neno la Mungu, lakini unaposikiliza nyimbo za Mwenyezi Mungu, unajua imani inakuja kusikia. Unaposikia nyimbo, imani yako Inajengeka. Na hayo mambo yote yanajenga katika kufanya watu bora kwenye taifa letu. Yes.
Swali kwa mbeba maono. Miaka kadhaa umekuwa ukifanya hili tamasha na limekuwa halina kiingilio, na leo tuko hapa Mlimani City hamna kiingilio, lakini Mlimani City tunakujaga kiingilio kinakuwa 50,000, laki, 500,000.
Huyo hapo.
Kwa nini umeamua kufanya bure?
Kwa sababu tuna ndoto ya kwenda uwanjani na mlezi ameshasema. Hatutaki kuweka viingilio watu waseme tumeshindwa. Nataka watu waje na sadaka, waje kwa wingi. Asiwepo mtu atakayekuwa na sababu ya kuwepo, ya kutokuwepo. Tumeshabaini kwamba kumbi tena hazitufai. Kila tulipofanya event hii matokeo yamekuwa chanya. Tunataka kwenda uwanjani. Ukisema 50,000, elfu ngapi? Kuna watu watasema tunataka kuja lakini hatuna hiyo pesa. Naomba Mungu ainue watu watakao support, watakaowezesha ili watu wa Mungu wakutane, waabudu, waombe nchi furaha, umeelewa? Then watakapokuja wakija na sadaka tutapokea.
Madam Christina, pia nilikuwa nataka kuona, nimemisi kuona collab. Tunaona wasanii wa Nigeria kina Moses Bliss sasa hivi wanafanya vizuri kwenye soko letu, akina Israel Mbonyi wanakuja. Tunatamani kuona ukifanya collab za kimataifa sasa, za international. Madam, umejiandaje au unatuandalia kitu gani?
Okay, hivyo ni vitu vya kawaida ambavyo viko ndani ya uwezo, ni uamuzi tu. Unajua kuna mambo makubwa, maono ya kusimamia kama haya yanahitaji nguvu. Hivyo vitu vingine ni vitu ambavyo ukiamka asubuhi unasema meneja, haya twende. Tunataka huyu, tunataka huyu. Yaani ni wenzetu, ni wana sana. Huwezi amini, ni marafiki. Tunatamani ifike si tu kufanya collab, wawe wafurahie kinachotokea Tanzania. Sisi tunafurahia kinachotokea kwao, lakini tunataka tujenge vitu ambavyo wao watafurahia vinavyotokea huku na watamani kuja kwetu. Collab ni vitu vya kawaida ambavyo chote anaweza kufanya, lakini mtoko inataka nguvu.
Kwa wanamuziki wanaochipukia tunaona wasanii wengi wakina Zoravo, wakina Bella Kombo wamekuwa wanakuangalia kama kioo, na kuna wengine ambao hata uweza huwajui kabisa. Wewe kama wewe unaambiwa nini kuwapa moyo, kuwashauri, na wengine ambao wako nyumbani wana vipaji wanatamani kumtumikia Mungu lakini bado, hebu wape leo, wape neno la kuwatia moyo.
Sio jambo rahisi kuwa kioo, sio jambo rahisi kuwa role model, kwa sababu unafanya watu wanaangalia njia zako, hatua zako. Ni kitu ambacho kinataka discipline na Mungu ili usiwaongoze watu vibaya. Nasikia vizuri kama mimi ni role model wao. Nasikia vizuri, lakini maombi yangu ni kwamba niombee tu ili niendelee kuwa role model mzuri.
La mwisho la nyongeza kwa madam.
Haya, Mungu ni mwema, tunashukuru.
Mtumishi wa Mungu, umekuwa ukisupport sana vipaji vya waimbaji kama hivi. Haya matamasha ni support kubwa sana. Tutarajie kwa siku za mbeleni labda shindano hata la Gospel Star Search kwa ajili ya kuinua vipaji.
Wewe ni nabii, shika mkono. Basi umeshamaliza. Wewe ni unabii amekamilisha.
Na lebo pia tunataka usaini wasanii wako wa Injili.
Vyote, vyote.
Vyote viwili vyote viwili.
Vyote, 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 vyote.
Vyote viko tayari.
Na tunategemea mwakani yani kufanyia uwanjani, sio hapa tena, kwa sababu tayari mko tayari kumesha.
Tuna mlezi akisema hili nalo liende, tunaenda nalo.
Asante, tunashukuru
Haya, asante sana.
Asanteni sana, God bless you.
mtumishi. Haya, ubarikiwe sana.
Yeah. Amen.
Safi sana. Fanya poa sana. Kuna mtu ningekuwa nampiga sasa hivi.
Asante sana.
Hiyo simu nayoita labda niipokee, kuna mgeni wangu.